Miradi yako imeharibika sana, biashara zako zimeharibika sana, na huna tena tumaini. Lakini Mungu anakuambia sasa, angalia tena, angalia hapa kwa mara nyingine tena, miradi yako na kurudishia, biashara zako na kurudishia. Japokuwa unaona ya kwamba mipango yangu imeisha, sina tena matumaini, lakini Mungu asubuhi ya leo ana uwezo tena, ukienda kwa imani kwake, mambo yako yote yaliyoharibika, afya yako iliyoharibika, miradi yako iliyoharibika, ndoa yako iliyoharibika, kila cha kwako ambacho kimeharibika, Mungu ana uwezo tena wa kukijenga upya asubuhi ya leo. Lakini lote hili kwa njia ya imani. Hatuwezi kuwa Wakristo ambao tunaongea ongea tu maneno, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Hata kama unaenda kumhubiri mtu, mwamini Yesu abadilishe maisha yako. Mtu atakuangalia yeye, kwani alibadilisha wewe kama wewe? Inakuwa ni ajabu. Uone ukweli. Mwamini Yesu. Yesu anaweza. Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kwani kuangalia wewe, kwa nini wewe kama wewe? Yaani sisi tuwe tu ni watu wa kuwatangazia watu, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Mbona Yesu anayeweza ameshindwa kuweza kwako kwanza? Tunahitaji huyo Yesu aanzie kwako na mimi, aanzie kwangu na wewe. Ndipo sasa tuwe na ujasiri wa kuambia jamani, Yesu anafanya nini? Anamwambia jamani, Yesu anaweza. Unamwambia jamani, Yesu anafanya, Yesu anaweza. Ila anaanzia kwa nani kwanza? Kwako na mimi. Unajua kuna watu sisi tumekuwa na imani yaani sisi imani zetu nyingi ni za kwenda kusali tu. Kwa nini yani kusali tu? Yaani kwenda kusali tu basi. Ndio siku ya Sabato nikasali. Baada ya hapo unarudi nyumbani unaanza kulia tu. Hey, mimi jamani unaanza kulia tu. Wewe mtu wa kulia tu. Ni mtu wa kulia tu. Ni kulia tu. Ni kunung'unika tu. Basi ni mtu wa Mungu. Kama kuna mahala fulani ambapo hatuko sawa, ni muda wa kurekebisha ili ya kwamba tuendane sawa na ahadi za nani? Za Mungu. Mungu ameahidi ahadi. Neno la Mungu sio muongo. Daudi anaandika, nilikuwa kijana na leo ni nani? Na leo ni nani?
Ni mzee.
Sijawahi kuona mwenye haki anafanya nini?
Ameachwa.
Neno la Mungu linaandika hivi. Tunahitaji kutumainia ahadi za nani? Za Mungu kwa ajili ya imani. Yale yote ambayo hayawezekaniki kwa njia ya kibinadamu yawezekaniki kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Kama kuna mahala fulani maisha yako yameharibika, uchumi wako umeyumba, mahala fulani ndoa yako haiendi sawa, mahala fulani mambo yako hayaendi sawa sawa, biashara zako haziendi sawa sawa, ni muda sasa wa kutafuta uso wa nani? Uso wa Bwana. Niliwaambia pale nyuma, kila jambo linalotokea kwenye maisha lina sababu yake ndani yake. Tusipende kuwa ni watu wa kuzoea shida, kwamba unajua bwana, siku za mwisho kwa ile wewe. Kama kipindi cha Daudi, njaa mwaka wa kwanza, njaa mwaka wa pili, njaa mwaka wa tatu. Wanaona jambo la nini tu la kawaida tu, mwishowe wakaamua kutafuta uso wa nani? Uso wa Bwana. Mungu akawaambia hapa kuna shida 1, 2, 3, 4, 5. Mara nyingi shida ziko kwa ajili ya nini? Kutukumbusha mambo fulani, tuangalie mambo fulani, huenda mienendo zetu ziko sawa mbele za Mungu. Tunatakiwa kuishi kwa njia ya imani.
Kwa njia nini? Imani ni kitu ambacho kiko nje, ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wako wa binadamu. Unakwenda kwa Mungu kumwelezea Mungu, nahitaji moja, mbili, tatu, nne, tano, iwe hivi.